Shalom, shalom, my dear brothers and sisters. This is Apostle Francis Goel. Karibu sana kwenye podcast yangu na nitakuwa nikikuletea mfululizo au series ya ujumbe wa kuishinda au kuishughulikia roho ya kucheleweshwa. Kuishinda au kuishughulikia roho ya kucheleweshwa. Na kuna vitu vingi ambavyo tutakuwa tukivigusa katika hii series na hii topic ili uweze kupata hekima au ufahamu sahihi utakao kutoa kwenye hiyo hali halisi ambayo hujui utatokaje na itakuwaje ili uweze kutoka. So kwa kuanza na mfululizo wetu wa somo, najua Mungu yuko pamoja na sisi and ninamwomba Mungu in this beginning of our subject aweze kutuweka wakfu na kutupaka mafuta kwa ajili ya kulisikia somo hili kwa upekee na kufunguliwa kabisa kutoka kwenye roho ya kuchelewa. Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Sisi watoto wako tunatega sikio letu na mioyo yetu inayo shauku na kiu na njaa ya kusikia neno lako litakalotutoa katika majira haya. Baba, tumekuwa katika kuchelewa katika nyakati, tumekuwa katika kuchelewa kwenye biashara, kwenye uchumi wetu, maisha yetu ya kila siku, na sasa tunatamka na kutangaza no more delay, no more delay, enough is enough. In Jesus name we pray. Amen, amen, amen. Mojawapo ya tabia ambayo Mungu hana kwenye maisha yake au kwenye uungu wake ni kuchelewa. Narudia tena, Mungu hana kuchelewa. Chochote kile ambacho unaweza ukakiita Mungu amechelewa, leo naomba nikuambie kitu kimoja, Mungu hajawahi kuchelewa. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikie toba. Mungu msamiati wa kuchelewa kwake haupo. Narudia tena, Mungu kwake msamiati wa kukawia au kuchelewa haupo. Sasa nataka leo tuangalie vitu fulani ambavyo watu wengi wamekaa humo kwenye spirit of delay, ama kwa kujua ama kwa kutokujua, na wamejikuta wanachelewa and wanaita majina mbalimbali, wanajitia moyo wakihisi kwamba you can call it another name, but devil akitaka uchelewe atakuletea hekima na sababu za msingi za ambazo zitakufanya uendelee kuchelewa. Kitu kimoja ninachokijua, hauwezi kuharakisha mchakato wa Mungu, lakini pia inawezekana ukatembea kwenye delay nje ya kusudi na wakati wa Mungu. Sasa kuchelewa ni roho. You must understand this. Lazima uelewe kwamba kuchelewa kokote kule kuna roho nyuma yake inayosababisha hilo tatizo. Any form of delay, hali yoyote ya kuchelewa inayokuwepo kwenye maisha ya mtu inasababishwa na roho fulani. Sasa shetani ambacho Anachotaka kukitengeneza kwako, anataka uchukulie hicho kitu ni kitu cha kawaida. Anataka uchukulie kwamba hicho ni kitu cha kawaida, kwa hiyo uendelee kutembea katika delay. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3, Mhubiri 3:1, Biblia inasema ya kwamba kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. To everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. Listen, Mungu wakati anaumba mbingu na nchi, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. There was a beginning of creation. So kama kuna beginning of creation, there is an end for creation. Kama kuna mwanzo, kunao mwisho. Sasa mbaya ni ile kiumbe kuishi bila kujua kwamba kuna muda uliotolewa, Kairos of God. Kuna muda uliopewa wa kuweza kutimiza kusudi lako kabla mwisho wako haujaja. Mbaya sana ni mpaka shetani anajua. Angalia ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na ule mstari nadhani wa 12, neno la Mungu linasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Even devil anajua ana wakati mchache, hata dumu. So ni mbaya sana for a Christian au Mkristo kuishi kwa kuridhika ama kukata tamaa, kwa sababu even devil, shetani mwenyewe anajua anao wakati mchache. Sasa there is a difference, kuna tofauti kati ya muda au wakati wa kimungu na wakati wa dunia. Wakati wa Mungu ni ule muda ambao kusudi limewekwa kwa ajili ya utimizo wake, a proper time, a proper time to accomplish the purpose and the plan of God. Ni muda wa kufaa wa kutimiza kusudi na mpango wa Mungu. Huo ndio tunaita kairos. Lakini chronos ni muda ambao au majira ambayo tumepewa kupitia majira ya miezi, mwaka, siku, saa na dakika, ambayo kimsingi huwa yanageuza siku na za dunia. But Mungu anapotaka mambo yetu yaende, anataka mambo yetu yaende katika wakati sahihi na wakati wa kufaa. So kuchelewa ni roho iliyo nyuma ya kuzuia au kukawiza kusudi la Mungu lisitimie. Kuchelewa ni roho inayopambana na hatima ya mtu. Kuchelewa ni roho inayopambana kukufanya ukate tamaa na uishie njiani. Kaka na dada wa kuchelewa ni roho ya kurudiarudia au roho ya kukwama, kutokuendelea. Kwa kuna tabia ambayo unaweza ukawa nayo, unahisi ile tabia ndiyo adui mkuu. Ile tabia ni ndugu wa kuchelewa. Kuchelewa ni hali ambayo miaka ya umri wako inaongezeka, lakini hakuna kitu kinachokuwa kwenye maisha yako. Delay, it is when your age is growing, increasing, but nothing impactful is being added in your life. Hakuna chochote cha matokeo kinachokuwa na kuongezeka kwenye maisha yako. Hiyo ni kuchelewa. Narudia tena, huko ni kuchelewa.
Mungu alitupanda kama mbegu kwenye via vya uzazi vya wazazi wetu, lakini hategemei kuona tunadumaa au tunakufa kabla wakati wetu. God didn't plan. It was not a plan of God for us to live and to die prematurely. Sio mpango wa Mungu sisi kuishi au kufa kabla ya umri wetu kutimia. So shetani ndiyo spirit iliyo nyuma ya kuchelewa, na unapashwa kuwa na hekima ya kutambua na ya kugundua any kind, any form of delay. Katika ukomavu unatakiwa kuwa nao ni ukomavu wa kujua majira sahihi ya kufanya vitu na kusense dalili yoyote ya kukawia au kuchelewa ambayo ipo kwenye maisha yako na udeal nayo. Usishughulikie kwa huruma, ishughulikie kwa kupigana hata kiasi cha kumwagika damu. Sasa leo ninataka ni kusemeshe vitu kadhaa ambavyo kimsingi vitakusaidia sana, vitakusaidia sana. Nimekwambia Mungu ni mpanzi anayetupa mbegu shambani kwenye udongo mzuri ili ikue, isidumae wala isife. So kukua ni ishara ya kutokucheleweshwa, lakini unapoona umri wako unaongezeka na mwili wako unaongezeka, lakini maisha yako hayakui, hayabadiliki, ujue umecheleweshwa. Unapoona unatabiliwa, unaota ndoto, una maono na malengo, lakini hakuna badiliko lolote, basi ujue kuna kuchelewa. Mungu alipomuumba mtu kwa mfano kwa sura yake na kumbarikia ongezeke, alimbarikia au alimpa nguvu na kasi ya kiungu ya kukua na kuzidi. Kucheleweshwa ni hali ya kutokukua au kutokufikia kwenye hatima ya vitu. Yaani unaweza ukaanza vyovyote kwa kasi, kwa nguvu, kwa bidii, lakini kila siku haufiki mwisho. Kucheleweshwa ni hali ya kutokutimia kwa unabii au maono yako. Wakati mwingine unaweza ukatabiriwa vizuri, usione upinzani wowote, yaani hakuna upinzani wowote ambao unakutana nao, lakini pia unashangaa huoni kutimia kwa unabii. Adui hupambana unabii wako usitimie kwa wakati au akucheleweshe. Kumbuka, adui usiyemjua ni mbaya zaidi, maana atakushambulia mpaka akumalize. Ndio maana unahitaji ufahamu na ufunuo wa kimungu ili kuweza kuyaangaza maisha yako kwa nuru, kisha utaona giza linakimbia. Kuna msemo unaosema kukawia sio kukataliwa. Tunaona ni msemo mzuri na unatupa matumaini, lakini usio lugha ya Mungu, ni lugha ya wanadamu, ni falsafa ya wanadamu. Kukawia wakati mwingine ni lugha ya kuzuiliwa au kucheleweshwa kwa utimizo wa unabii wako. Shetani hupambana kuzuia utimizo wa unabii wako. Takuja kuangalia katika mfululizo wa somo letu watu mbalimbali ambao walikutana na spirit of delay na walifanya nini wakatoka. Story ya Ibrahim na uzao wake, ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15, Mungu anamtokea Abraham. Yes, Mungu anamtokea Abraham katika ndoto. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Alafu mstari wa 13 anasema, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 414. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Abraham anaahidiwa na Mungu kwamba uzao wake utaenda utumwani kwa miaka 400.
Kisha atawatoa huko wakiwa matajiri. So nini hizo ahadi mbili? Kwenda utumwani miaka 400, ahadi ya pili kurudi wakiwa matajiri. So now twende katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya ngapi? Sura ile ya 3. Biblia inasema ya kwamba sura ya 3 mstari ule wa 7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. So manake kizazi cha Abraham cha 4 tayari kimesha kiko Misri. Anasema nami nimesikia kilio cha watu wangu kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. 9. Basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Mstari wa 10. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. So until God remembered his promise to his servant Abraham. Mungu alipokumbuka agano ama ahadi aliyompa Ibrahim, there was already a delay. Kulikuwa tayari kuna kukawia hapa. Ndio maana sasa tukisoma hapo kwenye kitabu cha Kutoka, baada ya vurugu zote kwanza Kutoka hiyo hiyo sura ya 3 mstari ule wa ngapi? Mstari ule wa 20. Anasema nami nitaunyosha mkono wangu, Kutoka 3, na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote akazozifanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu. Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. So Mungu bado hajasahau. Mungu bado hajasahau kwamba siku atakapowatoa wa Misri, ambao ndio wakati umefika, atawatoa wakiwa ni matajiri. Sasa tuje tuangalie mchakato wa Israel kutolewa Misri tayari unafanyika, na Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 40. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Now the sojourning of the children of Israel who dwelt in Egypt was 430 years. Sio tena miaka 400. What is that? Unahitaji hiyo? Ni kuchelewa. Hakuna hekima nyingine yoyote unaweza ukaiita miaka 30 ni bahati mbaya. Huko ni kuchelewa, na hakuna lugha nzuri ya kukupamba au ya kuleta udhuru. Kuchelewa ni kuchelewa. Leo niko hapa kukwambia every form of delay had a spirit behind it. Kila aina au hali ya kuchelewa ina roho nyuma yake. Na utaangalia kwa nini wana wa Israeli walichelewa miaka 30 zaidi nje na ahadi ya Mungu ya kukaa miaka 400. Namba 1, kusahau maagano na unabii wa Mungu aliyowapa baba zao Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 50 nadhani, baada ya mzee Yakobo kufa, Yusufu akamlilia na akaagiza watumishi wake wampake, waganga wampake babake dawa asioze. Kisha wakaenda wakaomba kumzika, wakamzika. Siku zilipopita kumzika baba yake, mstari wa 5 Mwanzo 50 anasema, mimi ni katika kufa, unizike katika kaburi langu nililojichimbia katika nchi ya Kanaani. Basi tafadhali uniruhusu niende sasa nikamzike babangu, nami nitarudi. Angalia sasa, ukiendelea mbele, Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahim na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi kama alivyo, kama sorry, ninyi nanyi mtaipandisha hiyo mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa wakamtia katika sanduku huko Misri. So Yusufu, he was the last prophet kabla ya kuja Musa, ndo alikuwa nabii wa mwisho kuwatabiria kwamba Mungu atakuja kuwapandisha kutoka Misri. So ilikuwa ni jukumu la kuwa walinzi wa kucalculate muda na nyakati za kimungu za Mungu kuajiria. And you remember, hata wana wa Israeli au Wayahudi Waebrania walipokuwa katika utumwa kule Babeli, Biblia inazungumza kwamba Danieli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki mandale jubra hangla skopa redabazubra hatelegide branda. Okay. Mbili anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. So Danieli alipojua kwamba miaka 70 imefika, alimwelekezea Bwana Mungu wake uso ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia, akamwomba Bwana toba na rehema. Alafu anasikia Danieli sura ya 9 mstari wa 4 anasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama nikasema, e Mungu mkuu, e Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake. Wana wa Israeli walisahau agano la Mungu na baba zao. Wana wa Israeli walisahau unabii wa Mungu aliyowapa baba zao. When you forget, ukisahau agano na unabii wa Mungu kwenye kizazi chako au wa Mungu na wewe mwenyewe binafsi, you will walk in delay. Watu wengi tumejikuta tunatembea katika delay kwenye maisha yetu kwa sababu ya kusahau unabii ambao Mungu alishasema na sisi. So now you walk in delay because umesahau. Leo ni maombi yangu. Leo ni maombi yangu. Roho Mtakatifu akukumbushe kuhusu maagano na unabii. Na unapogundua umechelewa, ingia kwenye maombi ya toba. Mlilie Mungu ili akufunulie rehema zake, akurudishe kwenye agano lake, naye atakurudia na kukutokea. Ukigundua umechelewa, acha kujikaza, acha kujitia kidume, usikaze shingo. Biblia inasema Aungamaye na kuziacha dhambi zake atapata rehema. Ungama, geuka, rudi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 3, neno la Mungu linasema hivi Naam. Okay, mstari wa 22. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walionena walihubiri habari za siku hizi. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za dunia zitabarikiwa. Remember about the covenant and the prophecy. Prophecy. God talked to Abraham. Sikiza, ukuhani wa kanisa letu ni kutunza yale yote, kutunza yale yote ambayo Mungu aliagana na baba zetu. Angalia Biblia inasema even our blessings, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kuchelewa ni dalili ya laana inayotokana na kutokutunza maagizo, amri, sheria. Mojawapo ya urithi wa watoto wa Mungu ni maagano na unabii wa Mungu aliyotupatia kupitia baba zetu. Israel wangezingatia, Israel wangegundua, wangekuwa na mtu kama Daniel, wasingetembea kwenye delay.